Mtazamaji wa Inland Television, imekuwa ni Taja Mala, imekuwa ni Sada na Sudi, kama vile ambavyo tumeendelea kuwa pamoja nawe sako kwa bako kuanzia Jumamosi. Tumekwisha kukita kambi yetu hapa Kahama kwenye tamasha letu kubwa kabisa la Inland Festival, kuhakikisha kwamba watu wa Kahama na viunga vyake na maeneo kadha wa kadha wanaenjoy na wanafurahia uwepo wa Inland TV, uwepo wa Inland FM na idara yetu ya habari na mawasiliano, kwa sababu ndio kazi yetu kubwa ambayo imetuleta hapa. Na hivi sasa tunazungumza nawe ambaye umetutazama ukiwa kwenye chombo cha usafiri, umeketi zako nyumbani unatazama runinga yetu ya Inland TV. Tuko kanisa la Africa Inland Church Tanzania hapa Nyakato kuangalia moto umewaka vipi. Tumepita kwenye makanisa mengi, kila moja na maandalizi yake, kila kwaya zina maandalizi yake, na hivi sasa tuko na vijana wa AICT Nyakato kwaya Kahama, wanatuonyesha maandalizi ambayo walionayo. Ndugu zangu kutokea Mwanza, Kekundu kwaya, salamu pia ziwafikie kutokea hapa Nyakato na kwaya zingine zote ambao tumewafikia. Kama maandalizi yako ni ya polepole, ndugu yangu, jiandae, ujue kabisa huku Nyakato kitu kinapigwa, mambo yanapikika vizuri kabisa, kuhakikisha kwamba tamasha letu linafanyika vizuri. Ni siku ya tarehe 7 na tarehe 8 ya mwezi huu wa pili 2026. Tutakuwa pia mubashara kupitia runinga yetu ya Inland TV. Hapa niko hapa, langu jina ni Kadashi Peter Kadashi, kijana mzee Ruben Kadashi, na nyuma ya kamera niko naye the big one Njosa the Great.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Nipo hapa, jina langu naitwa Samson Joseph Kasake. Kwa neema ya Mungu ni mwalimu. Tuko hapa Nyakato ya Kahama. Tunajiandaa kwa sababu ya tarehe 7 na tarehe 8 pale Nyihogo tutakuwa tuna festival Jumamosi na Jumapili. Tutakuwa tunawalika mikoa yote jirani, vitongoji kwa njia Tinde, watu wa Nzega, watu jirani, tutakuwa pale tunawasha moto. Kwa yangu imejipanga vizuri, tumejipanga, sound engineer wako vizuri, kwa hiyo usipange kukosa siku hiyo. Mwambie na mwenzio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Angela Mdemu kutoka Nyakato. Ni mwenyekiti wa kwaya ya AICT Nyakato iliyopo Kahama. Tupo hapa siku ya leo kwa ajili ya maandalizi ya festival yetu ambayo itafanyika tarehe 7 na tarehe 8, na maandalizi yetu yanakwenda vizuri. Tunawakaribisha wote watoto wa Bwana Yesu wapendwa, karibu wote mje mshuhudie tamasha litakavyokwenda vizuri. Binafsi tumejiandaa vizuri pamoja na kundi zima la Nyakato kwaya lililopo Kahama. Karibuni muje muone ukuu wa Mungu.
Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa namna ambavyo anaendelea kusimama na kututetea katika maisha yetu. Kwa majina yangu ninaitwa Rebecca Peter, ni mwanakwaya wa AIC Nyakato Kahama. Pia ni kiongozi, ni mhasibu wa kikundi hiki cha AIC Nyakato. Tunapenda kumtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo, lakini pia tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa yale yote ambayo anaendelea kututendea. Tupo na maandalizi kwa ajili ya tamasha ambalo litafanyika katika kanisa la AICT Kahama mjini kuanzia siku ya Jumamosi hadi Jumapili. Watu wote tunapenda kuwakaribisha ili muweze kufika na kujionea ukuu wa Mungu na kuweza kumtukuza Mungu kwa kila ambacho anaendelea kutufanyia katika maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amos Dai, nasali katika kanisa la AIC Nyakato. Kwa neema ya Mungu ni mwenyekiti msaidizi wa kikundi cha kwaya. Anachukua fursa hii kualika katika tamasha ambalo lipo siku ya tarehe 7 Jumamosi, tarehe 8 Jumapili, ambayo ni tamasha la uimbaji. Njooni mshuhudie matendo makuu ya Mungu kwa njia ya uimbaji. Mje mpate huduma ya mahubiri kwa njia ya uimbaji. Tupo pale sisi kwa Nyakato tutakuwepo na kwa zingine zitakuwepo. Watu wa viunga vya Kahama na ujirani wake tunawakaribisha sana kwa ajili ya neno la Mungu kwa njia ya uimbaji, na kwa zingine pia zitakuwepo.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ujio wa hii Inland Festival kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tunawakaribisheni sana. Mimi ninaitwa Jacqueline Emmanuel Ladislausi, ninatumika hapa AICT Nyakato chini ya mchungaji wetu John Lusana. Ni mwimbaji wa kwaya AICT Nyakato sauti ya pili. Ninamtukuza Mungu, ninaimba sauti ya pili.
Karibuni sana. Alimaarufu Kihelehele wa Yesu.
Ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, uhuru wa Yesu. Kwa majina ninaitwa Mere Melki Magoranga, ni mjumbe katika kwaya ya AIC Nyakato iliyopo Kahama chini ya mchungaji John Luzalia Rusana. Tuko kwa ajili ya maandalizi ya tamasha kubwa sana lililoandaliwa kuanzia tarehe 7 na tarehe 8. Ninapenda kualika watu wote, usikose, karibu kwa ajili ya kuja kumtukuza Mungu.
Mimi kwa majina naitwa Rahel S. Rulenga, ni mwanakwaya wa kwaya ya AIC Nyakato Kahama. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya tamasha hili ambalo litafanyika tarehe 7 na tarehe 8 hapa Kahama. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni njia mojawapo ya kumtukuza Mungu na watu watajua na kupokea Injili kupitia nyimbo zetu. Tunaamini wapo watakao mpokea Yesu Kristo kupitia ujumbe wetu ambao utasikika kupitia TV hii. Kwa hiyo sisi kama wanakwaya wa Nyakato Kahama tumejiandaa vizuri. Tutamtukuza Mungu, tutamshukuru na tunaamini wapo watakaotufurahia na tutamuinua Mungu kupitia nyimbo zetu za Injili.
Ni mchungaji John Rusana, mchungaji wa kanisa la African Inland Church Tanzania, Pasweti ya Nyakato hapa Kahama. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujio wa Inland Festival. Sisi kama jimbo la Kahama ni waandalizi wa tamasha hili kubwa ambalo litafanyika tarehe 7 na tarehe 8 ya mwezi wa pili. Na lengo la tamasha hili ni kukusanya pesa milioni 50 kwa ajili ya kuendeleza kuboresha televisheni yetu ya kanisa. Kwa hiyo tunazo kwaya za ndani ya jimbo la Kahama ambazo zimejiandaa kwa ajili ya kuhudumu na kuimba katika tamasha hilo, ikiwepo kwaya hapa nyumbani ambapo mimi nahudumu kama mchungaji, kwaya Nyakato kwaya, na wenyewe wapo wanaendelea na maandalizi mazuri, nyimbo nzuri, ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika tamasha hilo. Sasa niwaombe wapenzi na watazamaji, lakini pia wadau na Wakristo wote wa jimbo la Kahama na hata watu wa sehemu zingine, karibuni kwenye tamasha hili siku ya Jumamosi kuanzia asubuhi saa 2, lakini pia Jumapili tutakuwepo kuanzia asubuhi saa 2 katika tamasha hilo. Njoni tuifanye kazi ya Mungu ili kwamba milioni 50 iweze kupatikana. Na mimi naamini kwamba kwa umoja wetu kama kanisa ili jambo linawezekana na tunaweza kuvuka kwa viwango vikubwa sana. Niwatakie tu utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinafuata katika televisheni yetu ya kanisa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Umeyashuhudia mengi ambayo nimekueleza, moto ni mkali. Cha kukueleza tu, njoo ushuhudie kinachoenda kuwaka kwenye viwanja vya kanisa la AICT Nyihogo hapa Kahama. Utashuhudia mengi ambayo yataenda kutokea. Endelea kurambaza nasi kupitia Inland TV, endelea kurambaza nasi kupitia Inland FM Radio. Mengi mazuri yanakujia. Langu jina ni KADASHI, nyuma ya kamera ni Njosa the Great.
Inland Media wanakuletea tamasha kubwa la mziki wa Injili Tanzania. Ndiyo, ni Inland Festival mwaka 2026. Tamasha hili la kipekee litafanyika katika viwanja vya kanisa la AICT Nyihogo, Kahama mjini, likiwa na mkusanyiko mkubwa wa waumini na wapenda Injili kutoka maeneo mbalimbali. Jumamosi ya tarehe 7 na Jumapili ya tarehe 8 mwaka 2026. Jumamosi ni kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea, na Jumapili ni kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Kwaya kubwa na maarufu kutoka Kahama na nje ya mkoa zitashiriki pamoja na waimbaji mbalimbali wa muziki wa Injili wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hii itakuwa siku rasmi ya kuimba, kusifu na kumwabudu Mungu aliye hai kwa sauti moja, mahala pamoja, kwa umoja na upendo. Mgeni rasmi akiwa ni Mheshimiwa Charles Machali akiwa ameambatana na wageni waalikwa mbalimbali, wachungaji wote wa AICT jimbo la Kahama, waumini pamoja na wadau mbalimbali. Usipange kukosa, wote mnakaribishwa kushiriki baraka, neema na mguso wa kipekee. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0761 58 60 20. Inland Festival 2026, kwa Yesu kuna raha. Tamasha hili Limedhaminiwa na BCC, wachungaji wa AICT Jimbo la Kahama, Wiru Conference Center, Inland FM,